Bwana semaji, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, leo umekuja kama msemaji wa Arsenal vile. Mazoezi watu wanakuja kuja na jezi nini, lakini umekuja mazoezini na suti kaka.
Sasa mimi si boss wa timu kaka.
Timu ipi hii?
Simba Sports. Sasa nataka nivae jezi kila siku kama wewe bwana.
Ndio bosi wetu. Sio media kaka, timu hii.
Boss wa Simba kaka.
Tukikupa timu zetu tatu kwa maana senior, youth na queens, utuletee maji ya kunywa tu kwa wiki nzima, utaweza?
Siku moja nitaweza.
Siku moja.
Kulea timu sio kazi kaka.
Sasa bosi gani wewe, maji tu kwa wiki. Kwa wiki anakushinda kaka.
Kulea timu kaka sio kazi rahisi. Timu zina gharama kubwa mno.
Ndio.
Ukisikia mpira pesa, maana yake ni mpira pesa kweli. Unakaa na timu wanakula asubuhi na hawa chai yao tu sio chai na kitumbua kimoja. Umeona eh? Yaani lazima una kitumbua, una mandazi, una viazi vitamu, una viazi vilingo, una chapati, una supu, una samaki, una nyama ya kukaanga. Chai zote zinakuwepo, chai ya maziwa, chai ya rangi, chai ya mchaichai, chai ya kahawa. Ha, kaka.
Kwa nikukupa siku moja tu kaka.
Nauza nyumba ya ulisi Mzee Ali Kiwalani, nailea Simba kwa siku hii moja tu.
Moja, shughuli imeisha.
Shughuli yangu imeisha. Si mchezo kaka.
Sawa.
Tuwaheshimu sana viongozi wetu na tuwaheshimu sana wanaowekeza kwenye mpira na tuwaheshimu sana sana wadhamini ambao wanadhamini kwenye vilabu vyetu hivi vya mpira wa miguu. Si mchezo ndugu yangu, ni hatari.
Sawa semaji, hii leo umekuja kwenye uwanja wa mazoezi, tueleze maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kesho ambao tutacheza hapa hapa dhidi ya KMC.
Tunarejea katika uwanja wa KMC. Zamani palikuwa nyumbani, sasa tunarejea kwa watu. KMC tunakwenda kucheza na mwenye uwanja wake. Tunakwenda kucheza kwa mara ya kwanza saa 1 usiku katika uwanja wa KMC, lakini tunarejea kwenye raha zetu za ligi kuu ya NBC mara baada ya kufanya balaa kubwa katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika, hasa mechi mbili za mwisho. Sasa tunarejea tena katika ligi kuu ya NBC na mbele yetu yupo KMC. Ukiutazama mchezo huu ni kama mwepesi, lakini kiuhalisia ni mzito kweli kweli. Na mchezo huu dhidi ya KMC sio mchezo wa kupima kwa mguu. Ni mchezo ambao unatakiwa ujiandae kwa 100%. Pamoja na kwamba KMC amepepesuka pepesuka, hana matokeo mazuri, lakini mimi namheshimu na kumuogopa sana Mwalimu Malale 50. Ni Baresi, kumradhi. Namheshimu sana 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 Baresi. Ni mwalimu ambaye anaijua vema ligi ya Tanzania, anaijua vema Simba Sports Club na ni mshindani kiujumla. Ni mwalimu ambaye hapendi kufungwa na ni mwalimu ambaye ana maarifa makubwa. Playing against him, mechi lazima iwe ngumu. Alafu ana uwezo mkubwa wa kuwa motivate vijana. Ukiangalia KMC na vijana wengi ambao ni rahisi kupewa sumu na wakaimeza hiyo sumu na wakafanya kazi. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lazima Simba Sports Club tufanye kila tunachoweza kufanya cha juhudi, twende tukapate matokeo mazuri katika mchezo huo. Hatutapata matokeo kwa sababu KMC anasuasua, tutapata matokeo kutokana na ubora tutakaoingia nao katika mchezo wa kesho dhidi ya KMC.
Sawa semaji, kiujumla maandalizi yote yapo tayari. Wakina Ura, wakina Libasse, wachezaji wengine tofauti tofauti ikiwemo Mwamba Loemba.
Jospin Loemba.
Yes.
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata nafasi ya kufanya mazoezi hapa katika uwanja wa KMC, wachezaji kuizoea hii artificial pitch, lakini na kuzoea na mataa vile vile ya hapa uwanja wa KMC, kwa sababu hatujawahi kucheza katika muda huu, na tangu tumeanza ligi msimu huu kama sikosei hatujacheza katika nyasi bandia. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuja kufanya mazoezi hapa ili wachezaji waifeel ile hali ya nyasi bandia pamoja na taa za KMC. Kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali ya sawasawa. Hakuna hata mmoja ambaye ana majeraha, ukitoa Wilson Nangu ambaye bado anaendelea kuuguza majeraha baada ya kuumia katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, na wengine ni wale wale wakina Kubwa kina Kamara, lakini the rest of the squad team wote wako sawa sawa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kesho tunakwenda kushuhudia sio tu mechi, lakini nakwenda kushuhudia maonesho ya mpira wa miguu, yani football exhibition. Nakwenda kushuhudia wachezaji wa Simba wakitakata katika uwanja wa KMC. Tunakwenda kushuhudia burudani ya kiwango cha hali ya juu mno. Kesho ndo siku ambayo wanasimba tutaanza kufurahi kuanzia kwenye warm up, kwa maana ya maandalizi, kufika mpaka kwenye mechi yenyewe. Itakuwa ni burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Kesho tutakwenda kumwona vizuri kwa utulivu Anicet Oura akisambaa akitambaa kwenye nyasi bandia. Takwenda kumwona Libasse Gueye akifanya maajabu yake. Takwenda kumwona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akicheza kwenye hali tulivu.
Hili kesho likimalizika, kilichopo mbele ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mwisho mzunguko wa sita kwenye hatua ya makundi tukiwa nyumbani.
Ya tunakwenda kumalizia mechi yetu ya mwisho dhidi ya Stade Malien. Ni mchezo ambao una taswira mbili. Taswira ya kwanza ni mchezo ambao hauna tija kwetu kwa sababu hata tukishinda hakuna mahala tunakwenda. Lakini taswira ya pili ni mchezo wenye thamani kubwa sana kwetu kwa sababu tukishinda tunapata heshima kubwa. Kwanza hatujashinda mchezo wowote nyumbani Benjamin Mkapa. Maana yake ni kwamba tunatakiwa kushinda nyumbani Benjamin Mkapa kurejesha imani na matumaini ya watu ya kwamba tunauweza uwanja Benjamin Mkapa. Lakini tunahitaji tusimalize vibaya. Kwenye maisha wanasema omba mwisho mwema. Tunahitaji kumaliza vizuri ili kuwapa matumaini watu kwamba timu yetu kweli ina mabadiliko makubwa. Tumeona kwenye mechi ya Esperance licha ya kusare, tumeiona kwenye mechi dhidi ya Petro licha ya kusare. Sasa watu wanataka kuiona hayo mabadiliko. Tumesare, tumesare, basi twende tukapate ushindi. Na sisi tunacheza dhidi ya Stade Malien tukiwa tunafanya maandalizi ya Champions League ya msimu unaokuja. Kwa lazima maandalizi yetu yawe ya sawa sawa. Wachezaji wetu lazima wakajitoe kwa kiasi kikubwa sana. Wenyewe wala wasiangalie msimamo. Sisi tumeshakubali mwaka huu hatuendi robo finali. Tumeshakubali kwamba mwaka huu tumepepesuka, hatujafuzu kwenda hatua hiyo, lakini hatujakubali kupoteza heshima yetu kwa 100%. Maana yake ni kwamba wachezaji wasiangalie msimamo, wachezaji waangalie kucheza, kuwafurahisha mashabiki wa Simba na kupata ushindi katika mchezo huu, na hiyo inawezekana kwa hii timu ambayo tumeiona kwa siku za hivi karibuni. Hii ni Simba mpya.
Sawa.
Hii ni Simba mpya, ni New Simba Sports Club. Na kesho kutwa siku ya Jumamosi tutakwenda kuiona Simba yetu mpya ikiwaburudisha wana Simba.